Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ratiba hii nzuri ambayo tumepewa. Na nipende kumshukuru baba yetu, mchungaji wetu mzuri kabisa ambaye ametukubali wanawake. Kiongozi wangu mwenyekiti alishasema tangu asubuhi kwamba baba ni baba mzuri ambaye amekubali kuachilia madhabahu kwamba tusimame wanawake. Tumeaminiwa. Amina.
Amen.
Tumeaminiwa na sisi tunajiamini kwa sababu tumeaminiwa.
Amina.
Nishukuru pia wachungaji wasaidizi, baraza la wazee kwa kukubali kwamba wanawake tuweze kusimama siku hii ya leo. Lakini pia nishukuru kamati yangu, viongozi wenzangu wa idara hii nzuri ya wanawake watumishi wa Kristo kwa kunikubali pia kwamba ninaweza kusimama na kuleta neno la Mungu mbele za watumishi wa Kristo aliye hai, kwamba wote tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho wanawake tumekiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikushukuru wewe mwanamke, mwanamke mzuri kabisa. Hata wakati mwenyekiti anatangaza kwamba Selina atahudumu, haukuweka mguno, ukalipokea, ukasema Mungu na akutie nguvu, na mkatuombea pia. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tuingie kwenye maandiko au kwenye somo letu la siku ya leo, siku nzuri kabisa kitaifa ambayo inaadhimishwa Tanzania nzima, siku ya wanawake watumishi wa Kristo, na hii inafanyika kila mwaka mwanzoni mwa mwezi wa tatu. Mwanamke ambaye yuko hapa ambaye hujajua hiyo ratiba uelewe kwamba kila Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tatu ni siku ya maadhimisho ya wanawake watumishi wa Kristo kitaifa. Kwa hiyo vile ambavyo tumekaa hapa leo na makanisa mengine wanaendelea na ratiba hii hii. Tunakualika wewe ambaye bado hujajumuika au kujiunga nasi, karibu sana. Unapata mwaliko wa kipekee katika hii siku maalum. Usikubali kubaki nyuma. Karibu mwanamke ambaye bado uko nyuma. Leo unapata mwaliko maalum kwamba karibu tujumuike kwa pamoja kama wanawake. Maana kama tusipoyafanya haya ndani ya kanisa tutayafanya wapi? Hapa ndio mahali petu pa kufanya na pa kutumika. Tuingie moja kwa moja kwenye somo letu la leo. Maandiko yetu ya msingi ambayo tunayasimamia kitaifa. Taifa zima tuna andiko ambalo tumelipewa kutoka kwa viongozi wetu wa idara nzuri ya wanawake watumishi wa Kristo chini ya mkurugenzi wetu Faraja Hamuli. Ni maandiko ambayo yanatoka katika kitabu kile cha Isaya 45 mstari ule wa 22. Nao unasema, niangalieni mimi enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Hili ndio andiko la msingi kabisa ambalo tunalisimamia wanawake taifa na kanisa la mahali hapa pia. Hatujatoka nje ya mstari, tuko ndani ya andiko hilo hilo. Somo letu linasema mwaliko wa kumwabudu Mungu peke yake. Mwaliko wa kumwabudu Mungu peke yake. Katika sura hii ambayo tumeisoma au mstari huu mdogo ambao tumeusoma, hatuwezi kupata ujumbe kama hatujarudi nyuma kwenye sura nzima ya 45 na 44, kwamba ni kitu gani kilipelekea mpaka Mungu anasema niangalieni mimi ili mkaokolewe. Niangalieni mimi mkaokolewe. Ni kitu gani kilisababisha? Ukirudi katika sura ile ya 45 mstari ule wa kwanza, anasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Naam, nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nikajaribu kuisoma sura hii nzima na ile sura ya 44. Mungu anajieleza na anazidi kujifunua kwa wana wa Israeli na kwetu leo kwamba tumwabudu yeye peke yake. Lakini nikatafuta ni kwa nini huyu Koreshi alitamkiwa maneno haya ambayo ni ya baraka kubwa, mimi na wewe leo pia tunayatamani, kwamba alitamkiwa maneno ambayo ni ya kutembea kwa ujasiri kwa sababu Mungu amemshika mkono. Nikaona kwamba huyu Koreshi alikuwa ni mfalme wa Uajemi, mfalme ambaye alikuwa ana nguvu na alijulikana kwa kupanua himaya yake kwa kasi, kuvamia Babeli na kuachilia huru Wayahudi waliokuwa utumwani. Yaani baada ya Nebukadneza kuwakamata Wayahudi Na kuwaweka utumwani. Huyu Koreshi yeye alikuja na namna ya tofauti, akawatoa wale wafungwa waliokuwa wamewekwa utumwani na kuwaacha kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa ni mwanzilishi wa dola ya Uajemi na mfalme mashuhuri, mfalme mwenye nguvu. Na kulingana na Biblia, yeye ndiye aliyewawezesha Wayahudi kurudi Yerusalemu na kujenga upya hekalu lao baada ya miaka 70 ya utumwa. Tunaona Nebukadreza alipowachukua Wayahudi, alibomoa lile hekalu, alibomoa mahali pa kuabudia. Lakini Koreshi yeye anakuja na namna tofauti. Anawarudisha hawa Wayahudi katika nchi yao, lakini pia anawaachilia katika mazingira ya kwamba inawafanya waende wakajenge tena hekalu lile ambalo lilikuwa limebomolewa. Na Koreshi hakuwa Myahudi, yeye alikuwa ni Mwajemi, lakini alisimama katika kuwatetea Wayahudi na kuwaachilia huru. Na kwa sababu hiyo basi Mungu anamtazama Koreshi kwa namna ya tofauti, na ndio anamtamkia maneno haya kwamba anasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye amemshika mkono wa kuume ili kutiisha falme. Alivika mamlaka ya ajabu sana kwa Koreshi, kwa sababu Koreshi alisimama katika haki, akiwatazama Wayahudi kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sura hii tunaona jinsi ambavyo Mungu anazidi kujifunua kwa watu wake, ya kwamba yeye ni Mungu aliye mkuu sana na ni Mungu ambaye hakuna wa kulinganishwa naye. Mungu anajifunua kwa Koreshi. Ukiendelea kuisoma hii sura, kuna jinsi ambavyo Mungu anajieleza kila mahali, anasema mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Anaendelea kujitambulisha kwamba yeye hakuna mwingine anaweza akaichukua nafasi yake. Mwalimu wetu wa Jumatano nikasema amegusa mle mle, yani aliongelea vitu vile vile kwamba Mungu anajifunua niko ambaye niko, hana mpinzani, na yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Ina maana hakuna ambaye anaweza kusimama badala ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatualika au somo letu linatualika kwamba tumwabudu Mungu, tumwangalie Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu na wa haki. Tumwabudu Mungu peke yake, hapana kuchanganya miungu mingine, kwa sababu yeye ni Mungu anayejitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia katika historia maisha ya wana wa Israeli, vitu vingi walipitia, lakini katika yote bado Mungu alikuwa anawaalika wana wa Israeli waendelee kumtazama Mungu hata katikati ya vipindi vigumu. Kuna majira walifika wakamkosea Mungu na Mungu akainua nyoka wa shaba. Lakini katika wale nyoka wa shaba bado Mungu akamwamuru Musa mtumishi wake kwamba ainue nyoka mwingine wa shaba, amsimamishe juu, na kila mmoja atakayemwangalia yule nyoka baada ya kuumwa na wale nyoka wengine, akimwangalia yule nyoka atapona. Hii bado ni ishara ya kwamba Mungu anaendelea kututazamisha kwamba katika kila eneo tunalopita, liwe la ustawi, liwe la kupungukiwa, liwe la kushiba, liwe la njaa, bado tuendelee kumwangalia yeye, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu peke yake ndiye Mungu ambaye anaweza kututendea mambo makuu na makubwa na ya kushangaza. Mungu anachagua mtu yoyote, inategemea ni kwa namna gani amesimama kumwangalia yeye. Koreshi alisimama katika haki, akaangalia hawa Wayahudi kwamba hapa walipo sio mahali pao, wanatakiwa warudi kwao. Na nafikiri alipata mafunuo ya tofauti, kwa sababu sio rahisi kwa mfalme kuwaachilia watumwa. Kila mmoja atatamani, kila mfalme anatamani kukaa na watumwa ili aendelee kuwatumikisha. Lakini huyu alikuwa ni mfalme wa tofauti ambaye akawatoa watumwa warudi kwenye nchi yao. Hebu mshangilie Bwana Yesu, kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu. Yeye Mungu wetu ni mwaminifu. Hayuko tayari kutuona tunakaa kwenye vifungo. Hayuko tayari kutuona tunakaa kwenye mateso. Hayuko tayari kutuona tunakaa kwenye uharibifu. Atainua mtu mmoja ili akuletee neno la uzima uweze kutoka kwenye vifungo. Kitakachokusaidia ni wewe kusikiliza lile neno na kuamua kuchukua hatua kumwangalia Mungu ili Mungu aendelee kufanya kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaalikwa Kumwabudu Mungu peke yake. Hapana kuangalia ni vitu gani unapita. Hapana kuangalia ni mambo gani ambayo unakutana nayo. Haina maana kwamba andiko hili linatuambia kwamba niangalieni mimi mkaokolewe. Haina maana kwamba kumwangalia Mungu basi unafika hapo unaangalia madhabahu hivi unasema sasa ndio nimeokolewa. Haina maana kwamba mtumishi wa Mungu anaposimama hapa anahubiri unamwangalia hivi unasema basi ndio kwamba Mungu niokolewe na matatizo yangu. Haina maana kwamba kumwangalia Mungu ni kule kufika tu labda na kushika Biblia. Zamani zile za ujinga ilikuwa kwamba unalala unasema ngoja niweke hii Biblia kwenye kichwa changu alafu Mungu anitokee. Na wakati mwingine Mungu alikuwa anaturehemu kwa ujinga wetu tu, lakini kwamba sio uhalisi. Uhalisia ni kwamba Mungu anataka neno likae ndani ya mioyo yetu, sio tuweke kichwa kwenye Biblia. Sasa Mungu anatuangalia kwa namna ambayo sisi tunamwangaliaje au tunamtazamaje. Anapozungumza niangalieni, anamaanisha kutazama kwa umakini, yaani kutazama kitu kwa umakini. Kutazama kitu kwa umakini ni kwamba unaangalia, lakini wakati huo ukitarajia kupokea kitu kilicho sahihi kwa Mungu, kwa sababu unapomwangalia Mungu, Mungu hajawahi kuwa mwongo. Yeye Mungu ni mwaminifu na Mungu ni Mungu wa kweli. Yaani Mungu hajawahi kusema uongo. Kila alilolisema kwa kinywa chake linaenda kutendeka. Kwa hiyo unapomwangalia Mungu, usimwangalie kwa mashaka, usimwangalie kwa wasiwasi, usimwangalie katika mazingira ambayo unaona kwamba katika jaribu ambalo ninapitia nimefika mwisho, katika kipindi ambacho ninapitia mbona kama Mungu hajanitokea. Samahani, samahani sana, na tuna washirika ambao wamesimama hapa kwa zawadi nzuri ya mtoto. Ni familia ambayo tuko nayo tunaifahamu. Kama wangefika mahali wakakata tamaa, wakageuka wakaangalia njia zingine, Mungu asingewatokea. Na hata kama wangetokea, wangetokea katika mazingira ya kupokea mafuta, kupokea vikombe vya Loliondo, kupokea vitu vingine. Lakini bado walisimama wakiamini kwamba kupitia madhabahu hii kile ambacho mtumishi wa Mungu anakinena, kuna siku patakuwa na majibu yaliyo sahihi kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu hajawahi kuchelewa wala Mungu hajawahi kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa majira na nyakati, yeye anatenda kwa viwango ambavyo ni vya kushangaza. Mungu awabariki sana familia ya Stanley kwa kuendelea kusimama na kumtazama Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na sisi tuna nafasi ya kuendelea kujifunza. Tunapoalikwa kuendelea kumwabudu Mungu ni kwamba tunapopita kwenye changamoto, tunapopita kwenye maumivu, tunapopita kwenye mambo ya kukatisha tamaa, usifike mahali kwa kutana na mtu akakwambia kwamba hebu tukatishe, yani tukatishe shortcut hapa utapata muujiza wako. Yani tukatishe, yani kwenda Kibo ni hapo, alafu anakuambia twende tuzunguke hivi Nyuki, tukapite Azania, tukapite hivi turudi Kibo. Utapishana na muujiza wako. Mungu anasema niangalieni mimi mkaokolewe. Ni katika yote ambayo tunakutana nayo, ni katika magumu, ni katika mepesi, ni katika marahisi ambayo yanaweza kuchukulika na yasiyoweza kuchukulika kibinadamu. Mungu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amejitambulisha kama Mungu asiyelinganishwa na chochote. Anatualika wote kumwabudu na kumwangalia yeye. Mungu amejitambulisha kama Mungu asiyelinganishwa na chochote na asiyefananishwa na chochote. Na uwezo wake ni uwezo ambao haulinganishwi na huyu mfalme Koreshi. Pamoja na kwamba alipewa nguvu, lakini bado nguvu zake hazilingani na nguvu za Mungu huyu mkuu, niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anatualika leo kumwabudu yeye peke yake na kumwangalia yeye peke yake kwa sababu zifuatazo. Mungu anatualika leo kumwabudu yeye peke yake na kumwangalia yeye peke yake kwa sababu zifuatazo. Namba 1, yeye ni Mungu mwenye uweza wote, hafungwi na mazingira yoyote. Katika kitabu kile cha Isaya sura ya 45 mstari ule wa 7. Isaya 45 mstari ule wa 7. Isaya 45 mstari ule wa 7. Nao unasema, mimi naiumba nuru na kulihuluku giza, mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya, Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote. Yeye ni Mungu ambaye anaumba nuru na ameliumba na giza. Yaani ni muweza wa mambo yote. Kuna mambo ambayo pamoja na watu kusoma sana science, lakini ukiwauliza kwa habari ya giza linakuwaje na nuru inakuwaje, atakwambia kuishia kwamba nuru ni kama hivi mchana jua limewaka, na giza ni usiku, pamekuwa usiku, pamekuwa giza. Na wakati mwingine wanasayansi wakubwa wanazunguka kile kipindi ambacho cha kupatwa na jua, wakati dunia kuna sehemu inageuka inakuwa giza. Kuna wanasayansi wakubwa, kwa sababu hili jambo ni nje ya uwezo wao, wanafunga safari kutoka mataifa mbalimbali kuja kushangaa mabadiliko ya giza na nuru, kwamba wakati wa nuru, nuru inatoweka kwa muda, linaingia giza, na wakati wa giza, giza linatoweka kwa muda, inaingia nuru. Ni elimu ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuitekeleza, ila ni Mungu peke yake ambaye ni Mungu muweza wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ni Mungu asiyefungwa na mazingira yoyote. Yaani Mungu hajawahi kuzuiliwa na chochote. Na ndio maana hata wana wa Israeli katika safari yao walipokuwa wanatembea mbele, wakiangalia mbele wanaiona bahari ya Shamu, lakini Mungu anaona njia. Wakigeuka nyuma wanaona Farao na jeshi lake, lakini Mungu anaona wale ni maiti tu, hawawezi kufanya chochote. Akamwambia Musa, piga maji na fimbo yako mkononi, na njia ikatokea, kwa sababu yeye ni muweza wa mambo yote. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikamzuia Mungu. Haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi ni mazingira gani, haijalishi ni kukata tamaa kwa namna gani. Umekaa mahali pa kujibana unasema mimi Mungu hanioni. Mungu ni muweza wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sababu ya pili ambayo Mungu anatualika kumwabudu yeye peke yake, yeye Mungu peke yake ni Mungu mwenye wivu. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Nikizungumza wivu ni Kiswahili ambacho kinaeleweka. Yaani sio sasa wivu wa Mungu sio ule wivu wa kibinadamu kwamba anamuonea mwenzake wivu kajenga nyumba nzuri anaenda kumpigia manyanga. Anamuonea mwenzake wivu kafanikiwa anaenda kumpigia manyanga. Wivu wa Mungu ni wivu wa tofauti. Mungu hataki kuchangamana na kitu kingine chochote. Kwa maana nyingine ni kwamba hataki kugawana utukufu na mwanadamu, kwa sababu yeye ni Mungu aliyejitosheleza na anajitosheleza. Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 5. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari ule wa 5. Kutoka sura ya 20 na mstari ule wa 5. Nao unasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki kuchangamana na kitu chochote. Ina maana kama tunasema kwamba tunakuangalia wewe Mungu, mimi ninakuangalia wewe Mungu, katikati ya hili jambo ninakuangalia wewe Mungu, nimehangaika na ugonjwa muda mrefu, ninakuangalia wewe Mungu. Hataki wakati unasema nakuangalia wewe Mungu, pembeni unazunguka na kairizi ka kuendelea kukusaidia. Ina maana tayari unamsaidia Mungu kazi. Mungu hafurahishwi na jambo hilo, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Anataka kama unasimama kumwangalia, basi usimame kumwangalia 100% kwamba kwa majira na wakati wewe Mungu ni Mungu mwaminifu na utanitokezea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tatu, yeye ni Mungu aliye karibu na sisi, tukimuita anaitika. Mungu hajawahi kuwa mbali. Mungu anatualika tumwabudu yeye kwa sababu hajawahi kuwa mbali. Tukimuita yeye ni Mungu aliye karibu. Katika kitabu kile cha Yeremia 33 mstari ule wa 3, ni maandiko ambayo najua kila mtu labda tunayasimamiaga. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Yaani ni andiko ambalo tunalisimamia na tunalijua kwamba Mungu tukimuita yupo karibu, yeye anaitika kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Na sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia, ila tu kuna vitu ambavyo vinatufarakanisha na yeye, kuna vitu ambavyo vinatutenga na yeye, yani vinafanya kwamba hata tunapopeleka maombi yetu inakuwa ni kelele mbele zake, kwa sababu kuna vitu ambavyo hatujakaa kwenye mstari kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe anataka tuenende. Kwa hiyo Mungu anatualika tuendelee kumwabudu yeye, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anaitika tunapomuita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya nne, yeye ni Mungu ambaye ukimtafuta anapatikana, tena unamtafuta bure. Katika Isaya hii 45 mstari wa 19, Isaya 45 mstari wa 19, Isaya 45 mstari wa 19 anasema, sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza, sikuambia wazao wa Yakobo nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki na nena mambo ya adili. Ukiendelea mstari wa 20 anasema, jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Yeye ni Mungu ambaye tukimtafuta anapatikana, na tunapomtafuta yeye amejifunua wazi kwamba tunamtafuta bure bure. Tunapoenda mwanadamu anaweza akatumia gharama kubwa kuweza kutafuta uzima au kutafuta uhai, lakini Mungu yeye anatafutwa bure, na kadri anapotafutwa yeye anasema mimi ni Mungu, nitafuteni maadamu ninapatikana. Ni Mungu ambaye anapatikana majira yote na wakati wote. Yeye ni Mungu ambaye anapatikana, tena anapatikana kwa viwango ambavyo ni vya kushangaza. Kumtafuta yeye ni kutimiza ule wajibu wa kumrudia Mungu na kuacha njia mbaya. Tunaposema kumtafuta Mungu ni kumrudia Mungu na kuacha njia mbaya. Na Mungu yeye ni mwaminifu. Bado naendelea kusisitiza kama jinsi ambavyo yeye amesema mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Ina maana hakuna anayeweza kusimama akashika ile nafasi ya Mungu. Hakuna anayeweza kusimama akasema ya kwamba mimi hapa sasa ndio mbadala wa Mungu. Tunaona wako ambao wanachonga sanamu, wanatembea nazo, wanasema kwamba huyu ni Mungu, lakini yule Mungu wao hasogei, yule Mungu wao hatembei, yani yule Mungu wao hana chochote anachokifanya kwao, amekaa tu mahali hivi. Wakiwa wana shida, wao ndo wanaenda kumfuata, wakihitaji hichi, wao ndo wanaenda kumfuata. Lakini Mungu ambaye tunamzungumza majira haya ni yule Mungu ambaye tukimtafuta yeye anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Anapatikana, na ni Mungu aliye karibu sana. Ni Mungu ambaye yuko karibu sana, tofauti na vile ambavyo tunawaza. Wako hawa Wahindi, samahani, Wahindi wanaabudu miungu mingi sana, na miungu yao wameitengeneza kwa mikono yao, lakini bado wanasema ni Mungu. Lakini kitu cha kujifunza kwa hawa watu ni vile ambavyo walivyo na jitihada ya kuabudu hii miungu yao walioitengeneza. Yaani hicho ndio kitu cha kujifunza kwao, ile jitihada yao na vile unyenyekevu wao ulivyo, wanapoabudu ile miungu yao wameitengeneza wao, lakini ni Mungu kwao, na vile ambavyo wanajinyenyekeza, vile ambavyo wanaiheshimu, vile ambavyo wanaiabudu na kuisujudia ile miungu yao. Vipi kama tukamwabudu Mungu halisi katika hali hiyo? Yaani ile hali ya unyenyekevu wa ndani, hali ya unyenyekevu wa kushuka, hali ya unyenyekevu wa kumwangalia Mungu kwamba ni Mungu ambaye hana kikomo. Tena yeye ni Mungu ambaye anapatikana. Tena kumbe yeye ni Mungu aliye karibu sana na sisi. Yaani Mungu wa kwetu, Mungu ambaye tunamzungumza huyu, niko ambaye niko, sio Mungu ambaye ni wa kumbebelea hivi. Ni Mungu ambaye yuko ndani yetu. Ninapotembea yupo na mimi, ninapokuwa wapi yupo na mimi. Na ndio maana kwenye mazingira hata ya kuomba sifungiwi mazingira na kwamba niombe nichague upande gani Mungu yupo. Yaani namtafutia direction, yupo upande huu. Hapana, mahali nilipo mimi ndiko mahali ambapo Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiendelea kuangalia Mungu anapoendelea kutualika kwamba tumwabudu yeye na kwamba yeye ni Mungu ambaye anapatikana. Nimalizie kwa kusema hivi, Mungu sio kadi ya benki. Utaniuliza ni kwa nini Mungu sio kadi ya benki?
Mwaka mmoja niliwahi kuwa na sisi kina mama tuna hivi vipochi hivi viwallet, si ndio? Hivi viwallet. Niliwahi kuwa na kadi yangu ya benki nikaweka kwenye wallet. Akaja mtu mmoja akawa ameniomba, naomba uniazime hela. Na alinielezea shida yake tu, ilikuwa ni shida nzuri, yani kwamba sio shida nzuri kwa maana ya kwamba anasema nzuri vipi, yani kwamba ilikuwa ni shida inaweza kusaidia, kwamba naweza nikamsaidia. Nikamwambia sasa mimi sina vihela keshi, lakini kwa shida yako hii nina ka account kana visenti na mimi nimerushiamo, sio mamilioni, ninaweza nikakusaidia. Akaniambia sawa. Sasa ikawa swala ni kwamba nichukue kadi ya benki niende nikamtolee vile visenti, vile vihela vyangu vilivyokuwa kule, ili niweze kumsaidia. Nikaanza kutafuta kadi ya benki, sikuipata. Nikaanza kuzunguka kutafuta kadi ya benki kila kona, sikuipata. Nikatafuta kadi ya benki, sikuipata. Jamani, tunatunzaga hela benki eh? Ukishakosa kadi ya benki unafanyaje? Unaenda kuripoti polisi, si ndio eh? Nikaondoka na wallet yangu mama huyo, nikaenda zangu polisi. Naenda polisi, jamani, nimepotelewa na kadi yangu ya benki, sijui nimeipotezea wapi, na wallet yangu iko hapa, nimebebelea wallet yangu, naenda kuripoti kwa habari ya kadi iliyopotea. Polisi wanakupa arabi. Haya, nikamaliza hapo, nikatoka hapo, unaenda tena benki, unaanza kujaza sijui mafomu haya, upewe kadi nyingine. Nazunguka na wallet yangu hivi hivi siku zote huko ninakoenda. Unanisikiliza vizuri? Sikiliza nikwambie jinsi ambavyo kwamba tunatembea na Mungu anayepatikana. Mungu sio kadi ya benki. Mungu ni Mungu ambaye ukimtafuta yupo karibu na sisi, tofauti na vitu vingine vyovyote. Nikaenda polisi, arabi ninayo, kiwaleti changu ninacho hapa. Nikatoka hapo, nikaenda benki, kiwaleti changu ninacho hapa. Nikajaza mafomu yote, kiwaleti changu ninacho hapa. Haya, nikapewa siku ngapi sijui za kuja kufuatilia kadi imetoka. Kiwaleti changu ninacho hapa. Ngoja nikwambie. Siku nimeenda naenda kuchukua kikadi kipya kile ambacho nimepewa, kile kingine nimeshakifunga. Sawa? Nimerudi nyumbani, yule mtu sasa na shida yake, ukumbuke hapo ni mlolongo shida yake sijui imetatuliwaje. Maana sina hela ya kumpa. Kilichotokea, nimerudi nyumbani sasa, nimekaa, nimeshika kiwaleti changu hivi, naanza kusema lakini kile kikadi hivi kilipotea poteaje? Kilipotea poteaje? Sasa kina mama nyewe mnanielewa, hizi waleti zetu zina mifuko. Zina mifuko, nakwambia zina mifuko. Naanza kusema hivi kile kikadi kilipotea poteaje? Nakuja kuingiza mkono hivi, naitoa kadi ya benki. Kadi ambayo nimekuwa nikizunguka nayo, nakuja kuitoa kwenye wallet ambayo natembea nayo kila siku. Yaani naenda polisi nina ile wallet, lakini naenda kuripoti kadi ya benki. Natoka hapo naenda benki na ripoti kadi ya benki, kadi ninayo kwenye wallet. Nazunguka na nasimulia kila mtu, nimepoteza kadi yangu ya benki, nimepoteza kadi yangu ya benki, lakini kadi ninayo kwenye wallet. Nataka nikwambie nini? Mungu sio kadi ya benki. Mungu ni Mungu ambaye anazungumza. Jitihada niliyokuwa naitumia kutafuta kadi ya benki, ikiwa Mkristo tutaweka jitihada ya namna hiyo kumtafuta Mungu, yeye ni Mungu aliye karibu sana. Yaani ningekuwa ndo nazungumza na Mungu na shida yangu, namwambia Mungu, kwa kweli nina jambo langu hili, Mungu naomba unitokezee. Mungu ni mwaminifu, anamtuma Roho Mtakatifu, analeta majibu, anakuambia jambo lako njia ni hii hapa. Sio kuzunguka na kipochi namna hiyo, umekibebelea kikadi, unaenda kukiripoti polisi, kiko kwenye waleti. Unaendelea kwenda benki, umeunga foleni, unajaza mafomu na nini na nini, kikadi kiko kwenye waleti. Unazunguka tu, kikadi kiko kwenye waleti, hakizungumzi wala hakisemi kwamba jamani, unavyoteseka mimi niko huku kwenye waleti nimekaa. Mungu sio wa namna hiyo. Tunamsema Mungu ambaye anapatikana katika majira yoyote na mazingira yoyote. Inawezekana uko mwanamke mahali hapa, inawezekana uko mwanaume mahali hapa, kuna jambo linakukatisha tamaa. Ukitembea hivi unasema, yani mimi nipoko pale kanisani miaka yote, hata Mungu hanioni. Halafu mbaya zaidi, hata mchungaji mwenyewe hanioni. Wacha nikwambie, Mungu ni Mungu mwaminifu. Yeye anatualika kumwabudu yeye kwa sababu ni Mungu ambaye ukimtafuta anapatikana kwa majira na mazingira yoyote, anapatikana. Tukimwangalia yeye, yeye ni Mungu anayepatikana tena kwa ukaribu sana. Kinachotupasa ni sisi kuongeza jitihada ya kumwangalia huyu Mungu. Andiko Zitakuja baraka za kumtukuza Mungu, na wewe utasema Yesu ni Bwana, ya kwamba umenitendea, umenishangaza Mungu, umenishangaza Jehova, umenishangaza Mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunamzungumzia Mungu anayepatikana, Mungu ambaye anatualika mchana wa leo kumwabudu yeye. Tumwabudu yeye. Na kama tukimwabudu yeye, yeye ni Mungu mwaminifu. Yaani hafungwi na mazingira. Hakuna kitu ambacho kitamzuia. Haijalishi madaktari wakazungumza nini. Yeye ni Mungu ambaye ana uwezo wa kupenya kwenye chumba cha madaktari na akafanya mabadiliko kiasi kwamba madaktari wafike mahali washike faili lako wabaki kushangaa kwamba ni nini ambacho kimetokea. Na wewe jibu linakuwa ni kwamba yuko Mungu wa Israeli aliyetenda matendo makuu nyakati zile, na hata sasa ndiye ambaye amenitendea. Yeye ni Mungu wa kushangaza, wa kushangaza, wa kushangaza. Usikate tamaa. Mwangalie Mungu. Mwangalie huyu Mungu. Ziko shuhuda nyingi. Mwangalie huyu Mungu. Nimalizie na kisa hichi kimoja. Baba yangu alipata ajali miaka mingi. Sasa katika ajali alitoka mzima. Na kutoka mzima kumbe alipata crack ya mgongo bila kuelewa. Wakati mimi naokoka, yani naokoka tu, ile mkiambiwa kuomba, hitaji la kwanza kuomba, mimi naomba Mungu, naomba umponye baba yangu. Mungu, yani ndio ombi niliyokuwa nalo. Naomba Mungu mponye baba yangu. Imeenda zaidi ya miaka hata 7 8, baba hakupona ule mgongo. Ikafika mahali sasa madaktari wakasema inabidi afanyiwe operation. Wakati wanasema kwamba afanyiwe operation, tunasikilizaga vya watu jamani. Tukaanza kuambiwa hivi, operation ya uti wa mgongo, atapooza, hatanyanyuka kwenye kiti, yani atakaa kwenye kiti miaka na utu uzima huu. Kelele zikawa ni nyingi. Na mimi nikaanza kung'ang'ana sasa, namwangalia Mungu. Mungu naomba babangu asifanyiwe operation. Mungu naomba babangu asifanyiwe operation. Mponye baba yangu, mponye baba yangu. Ikaenda, ikafika mahali madaktari wakaamua kwamba vyovyote lazima afanyiwe operation. Anaenda ameshaandikiwa kila kitu kwamba akafanyiwa operation. Mimi nimelishikilia. Mimi si nimeng'ang'ana na Mungu. Nimelishikilia kukataa operation. Baba mpaka process za mwisho Muhimbili kwamba anatakiwa afanyiwe operation. Anafika yani kwamba anaenda kulazwa. Madaktari wanasema kwamba mzee, rudi nyumbani. Hakuna kitanda kwa ajili ya wewe. Na wala hatuwezi kukufanyia operation sasa. Sasa mzee anarudi analalamika. Anasema mbona sasa nimekaa huku, wameniambia sijui nirudi tena nyumbani. Na mimi nikisikiliza ndugu zangu nasema mzee ameambiwa rudi nyumbani. Nikarudi ndani taratibu nikatulia. Nikasema wewe Mungu ambaye nilikuangalia tangu mwanzo wakati ninatamka baba asifanyiwe operation, bado naendelea kukuangalia. Nikapiga magoti. Nikasema Mungu, vile ambavyo nilikuangalia na ukatenda mpaka sasa hivi ni zaidi ya miaka mingapi huyu baba hajafanyiwa operation. Leo hii jambo hili ninakuangalia wewe na ninaliacha mikononi mwako. Ikiwa ni kwa ratiba zako huyu baba afanyiwe operation, lakini kama si kwa ratiba zako huyu baba asifanyiwe operation. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, nimemaliza maombi, haikuisha dakika 20, baba ananipigia simu ananiambia madaktari wamempigia simu arudi hospitalini kwamba kitanda kimepatikana. Yaani ndani ya dakika 20 madaktari wanampigia simu mzee arudi hospitalini, kitanda kimepatikana. Nikasema kwa hiyo unaenda kufanyiwa operation? Akasema ndio, kitanda kimepatikana na kesho nafanyiwa operation. Mimi nikarudi tena kwa Mungu. Nikasema Mungu, wewe kwa sababu ni Mungu ambaye umeruhusu hili jambo, nilikuwa nimelishikilia mimi, nimeamua kuliacha mkononi mwako. Ninaomba Mungu ukafanye sawasawa na mapenzi yako. Baba ni mtu mzima, aliingia kwenye operation, alifanyiwa operation ya uti wa mgongo, mzee alitoka. Na jambo la kushangaza sana, anatoka tu wodini kule kwenye operation, chumba cha operation, yupo kitandani, anapelekwa kitandani. Cha kwanza, siruhusiwi kushika simu. Cha kwanza alishika simu, akanipigia simu mtoto wake, ananiuliza Selina uko wapi? Nikamwambia niko hapa. Hapo nimeshaambiwa baba anaingia kwenye chumba cha operation. Nikakaa zangu pale Muhimbili pale chini, nikaagiza ugali nikala, afu naambia mdogo wangu mimi nimekaa hapa nakula ugali na shiba, nikae nisubiri.
Matokeo. Baba ananipigia simu, ananiambia nimetoka kwenye chumba cha operation, niko hapa wodini. Nikapandisha ngazi kule Moi, namkuta mzee amelala. Namuuliza, baba unaendeleaje? Anasema nimetoka vizuri. Madaktari kwa sababu wanatukataza kuongea na wagonjwa kutoka kwenye operation. Mimi nikamshukuru Mungu. Na nikwambie hivi, mzee yule hakupatwa na shida yoyote. Hakupatwa na shida yoyote. Alitembea na anatembea, na alikuja kufanyiwa operation ya pili ya uti wa mgongo, na zote nikawa namkabidhi Mungu. Nikasema bado Mungu ninakuangalia wewe. Kile ambacho watu wanasema ya kwamba operation hii watu wanakaa sijui wanapooza, mimi kwa baba yangu ninakuangalia wewe, na wewe Mungu mtenda miujiza, wewe ndiye ambaye ukasimama. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi baba yangu yupo na alifanyiwa operation mbili za uti wa mgongo. Ilifika mahali madaktari walitaka kuandika ya tatu, hiyo nikaikataa na nikaipangua, nikasema hii si ya mpango wa Mungu kwamba hatafanyiwa tena operation. Na baba yupo anatembea, ni mzima, japokuwa ni mtu mzima sawa, lakini anatembea. Hajawahi kukaa kwenye wheelchair, hajawahi kupooza. Ni kwa sababu ya kumwangalia Bwana Mungu. Yeye ni mwaminifu. Maneno haya mchana wa leo nimeyasema kwa sababu gani? Kuna mtu inawezekana umekata tamaa, kuna mtu umevunjika moyo, hata mwenzako tu amekuvunja moyo. Usikubali mwenzako akakuvunja moyo. Mwangalie Mungu ambaye anakualika kuweza kumwabudu mchana wa leo. Naomba tusimame, tusimame. Yuko Mungu ambaye yeye ni mwaminifu. Yuko Mungu ambaye yeye tukimuita anaitika. Tukimuita anaitika. Na yuko karibu sana na sisi. Anatualika kumwabudu yeye. Anatualika kumwangalia yeye. Anatualika kumtazama yeye. Nimuombe dada Gift kwa ufupi sana, tuimbie wimbo tuimba hapa, umeinuliwa, umeinuliwa juu, na anaweza yote. Kama Gift yuko mbali, karibu dada mama mchungaji, mama mchungaji. Umeinuliwa, umeinuliwa juu, kwa ufupi sana. Alafu wakati huo nitakualika mtu ambaye umekata tamaa, unasema kiukweli nipo kanisani lakini nilishaanza kugeuza shingo kuangalia nyuma. Nipo kanisani lakini kiukweli nipo tu mradi natakiwa niwepo, nionekane nipo. Unasema nipo kanisani lakini moyo wangu ulishavunjika vunjika, umevunjika vipande vipande. Mungu anakualika mchana wa leo uje kumwabudu yeye. Mungu anakualika mchana wa leo uje kumwangalia yeye, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu na wa haki, na yeye ni Mungu ambaye anatenda kwa viwango vya kushangaza. Haleluya. Karibu tuimbe kwa ufupi sana. Umeinuliwa, umeinuliwa juu. Lakini wakati huu naomba nimkaribishe baba yetu mchungaji. Karibu baba yetu mchungaji. Kama upo mtu ambaye wewe unasema kiukweli kuna jambo ambalo limenikatisha tamaa, kuna mahali ambapo nimechoka, kuna mahali ambapo nimekata tamaa, yupo
Tabibu. Usiwafuate wengine, njoo wewe, unahitaji Mungu akusaidie. Msaada wa Mungu upo sasa, sio kesho, upo sasa. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu kuabudu mfalme, umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, Nikuite viongozi wa WWK na wale wa kanisa na wale wakuu idara, tafadhali tutaomba maombi ya Mungu. Hatumshurutishi Mungu chochote, lakini tunamwita Mungu asimame, jina lake lijulikane leo.